Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Kumbukumbu la Torati 33:16. Mwingine anisome Mithali 10 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 33:16 na Mithali sura ya 10 mstari wa 6. Nisome.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6, nitasoma mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kuvaa kwake na urithi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze.
Methali sura ya 10 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Amen. Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na waone baraka zako na nguvu zako ziwe juu yao, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na watu tuseme amen.
Amen.
Chukua nafasi ya kukaa. Chukua nafasi ya kukaa. Nisikilize. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Rudia tena.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Mgeukie mwenzako mwambie pokea baraka za mwezi wa ukarimu. Mwambie pokea baraka za mwezi wa ukarimu.
Pokea baraka za mwezi wa ukarimu.
Mwambie tena pokea baraka za mwezi wa ukarimu.
Pokea baraka za mwezi wa ukarimu.
Kwa hiyo mwezi huu kwetu juu ya madhabahu Uzima na Amani ni mwezi wa ukarimu. Yesu akuongeze katika ukarimu wako. Ukarimu ni utajiri. Ukarimu ni baraka.
Amen.
Yesu akainue maisha yako. Yesu akakutendee mema.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema roho ya baraka juu ya kichwa changu.
Roho ya baraka juu ya kichwa changu.
Sema roho ya baraka juu ya kichwa changu.
Roho ya baraka juu ya kichwa changu.
Tunaona baraka ilimkalia Yusufu kichwani. Baraka inakaa kichwani. Ndio maana napokuombea ninakuwekea mkono kichwani.
Amen.
Roho ya baraka ikatawale katika maisha yako.
Amen.
Yesu akakufanye kuwa kichwa. Huwa tunaomba Yesu atufanye kuwa vichwa na si mkia. Maana yake uwe juu.
Amen.
Yesu akuinue, Yesu akutendee mema.
Amen.
Ni maombi yangu mwezi huu, Yesu akuinue, Yesu akutendee mema.
Amen. Amen.
Viwango vyako vipande vya mafanikio, baraka zako zipande za mafanikio, utajiri wako upande wa mafanikio.
Amen.
Sema leo napokea roho ya baraka.
Leo napokea roho ya baraka.
Sema leo napokea roho ya baraka.
Leo napokea roho ya baraka.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho kina nguvu katika kuachilia baraka, mojawapo ni kitu kinachoitwa umoja.
Amina.
Mahali ambapo watu wana umoja. Sasa hapa naomba unisikilize vizuri. Mahali ambapo watu wana umoja, wana mshikamano, baraka zinafika kwao.
Amen.
Jina la Yesu likiwa juu ya madhabahu na watu wana umoja, baraka huwa zinashuka ndani yao.
Amen.
Kama nembo ya taifa yetu, umoja na uhuru. Umoja na nini?
Na uhuru.
Na uhuru. Hakuna uhuru bila umoja, na hakuna umoja bila uhuru.
Amen. Amen.
Kwa hiyo vinaenda pamoja.
Amina.
Yesu anasema kitabu cha Zaburi 133, tutaanza nao mpaka ule mstari wa mwisho, sura yote hiyo. Ukisoma utaona pale kwamba roho ya baraka inashuka mahali palipo na umoja. Nataka niseme kitu kabla ya kusoma hapo. Sema amen. Wakristo wengi hawaoni kwamba makanisani ndio sehemu ya kupata faraja au ndio sehemu ambapo tegemeo lake lipo. Dunia ya sasa ina vikundi mbalimbali. Watu wana vikundi huko nje vingi. Tena mtu anakuambia kabisa kile kikundi changu nje kile cha muhimu sana kile. Hey, bora nikose ibada nisikose kwenye kile kikundi changu. Kwa nini? Yaani mtu anafikia mahali anaona msaada wake huko nje sio madhabahuni. Ukiwa umeokoka, ukiwa ni wa Yesu, ukiwa juu ya madhabahu uzima na amani, nataka utambue ndugu zako ni wa madhabahuni. Watu wa kukusaidia ni hapa.
Amen.
Mahali pa kuonyesha umoja ni hapa.
Amen.
Hiyo ni baraka.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana linapokuja jambo la kikanisa ni wachache wanaliunga mkono.
Ndiyo.
Moja ndani ya kanisa kupeleka umoja huko nje. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mtu akiondolewa kwenye daftari la kufa na kuzikana anasikitika. Lakini mtu akiondolewa kwenye daftari la kanisa asikitiki. Atakwambia makanisa yako mengi, haoni kupoteza. Lakini kule akiondolewa asemi vikundi viko vingi, anaenda kuomba msamaha. Naombeni jamani mnirudishe, naombeni tena mniandikishe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi hufikiri kwamba misaada yao iko nje na sio ndani ya madhabahu. Nataka mwaka huu utambue msaada wako uko kwenye madhabahu. Msaada wako uko kanisani. Baraka zako ziko kanisani, ziko madhabahuni. Nisome pale, eh?
Zaburi 133 mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza
Ilivyo vema na kupendeza
ndugu wakae pamoja
ndugu wakae pamoja wakishirikiana kwa umoja.
kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani
Sema ni kama mafuta mazuri kichwani. Bwana, nasikia sauti za watu watatu. Sema ni kama mafuta mazuri kichwani. Zimeongezeka, zimezidi kidogo. Ongeza sauti tena. Ni kama mafuta. Endelea.
yashukayo ndevuni,
Yale mafuta yanapo hivyo,
kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
kama umande wa baraka unaoshuka mlimani pa Sayuni. Endelea.
Maana ndiko Bwana Yesu alikuamuru baraka,
Sikiliza, mahali palipo na umoja, Yesu ndipo alipoamuru nini? Baraka. Sikiliza, mahali palipo na umoja, Yesu ndipo alipoamuru nini? Baraka. Endelea.
naam uzima hata milele.
Ehe. Unaona, kuna baraka alafu kuna uzima. Kumbe mahali palipo na umoja pana baraka na pana uzima.
Amen.
Kwa sisi kwenye madhabahu ya uzima na amani tunahitaji umoja, mshikamano, ili zile baraka za Yesu ziteremke, zishuke, zionekane kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako.
Amen. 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 Amina.
Pokea roho ya umoja.
Amen.
Pokea roho ya umoja.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya umoja.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya umoja.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya umoja.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu ni mwaminifu, hawezi kukuacha.
Amina. Amen.
Palipo na umoja ndipo palipo. Sema amen.
Amen.
Mahali palipo na mafarakano hakuna baraka, hakuna uzima.
Amina.
Ndio maana mara nyingi sana adui anacheza na kitu kinaitwa mafarakano. Mafarakano ni watu kutokuelewana, watu kutokusikilizana.
Ndio.
Watu wanapokaa katika hali ya kutokusikilizana, Kuelewana, baraka zinapotea.
Amen.
Na matokeo yake mafarakano ni mauti. Ukisikia mtu anamwendea mtu kwa mganga, maana yake kuna chuki. Kuna chuki, kuna magomvi, kuna kutokuelewana. Halo?
Amen.
Ukisikia kuna kulogana ni wivu, husuda, chuki. Leo hii ukiangalia masuala ya mauaji, yaani haijalishi kanisa lina watu wengi, lina watu wachache, lina watu maelfu, askofu mkuu ni huyu.
Mmoja.
Kwa mwingine anasema hapana, kanisa letu kwa nini awe askofu mkuu mmoja? Ni mmoja tu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Muunge mkono, msapoti, muinue.
Amen. Amen.
Ukiinua askofu mkuu umeinua kanisa.
Amen.
Ukiinua askofu mkuu umeinua umoja, umeinua baraka kwa tawala.
Amen. Amina. Amen.
Sema tunaita roho ya umoja.
Tunaita roho ya umoja.
Sema tunaita roho ya umoja.
Tunaita roho ya umoja.
Sema tunaita roho ya umoja.
Tunaita roho ya umoja.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nipiganie.
Yesu nipiganie.
Sema Yesu nibariki.
Yesu nibariki.
Sema Yesu nitendee mema.
Yesu nitendee.
Sema nipo tayari.
Nipo tayari.
Sema nipo tayari kuona mema yako.
Nipo tayari kuona mema yako.
Leo ninakubariki, baraka ya Yesu ikae kichwani pako.
Amen.
Mahali popote unapoenda, utukufu wa Yesu uwe juu yako.
Amen.
Baraka za Yesu zionekane ndani yako.
Amen.
Vitu gani vinaleta baraka? Nimesema moja ni umoja. Namba mbili, kitu kinacholeta baraka, roho ya baraka kwako. Sema amen.
Amen.
Kufuata maagizo au maelekezo. Maagizo au maelekezo. Maelekezo au maagizo yanapotoka madhabahuni, maana yake ni baraka. Sema amen.
Amen.
Kwa mfano ile tukio la tarehe 16 mwezi wa pili ni baraka, ni maagizo, ni maelekezo.
Amina. Amen. Amen.
Hizo ni baraka zako.
Amina.
Hizo ni nini?
Baraka zangu.
Ni baraka. Ni baraka. Sema amen kubwa.
Amen.
Lazima ujue, lazima ufahamu palipo na maagizo na maelekezo, hapo ndipo palipo na baraka.
Amen.
Kumbukumbu 11 mstari wa 27. Soma pale. Kumbukumbu 11:27. Mwingine afungue Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na wa pili. Soma.
Kumbukumbu sura ya 11 mstari wa 27, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Yesu Mungu wenu niwaagizayo leo.
Baraka ni maagizo. Hebu mwambie mwenzako baraka ni maagizo. Mwambie tena baraka ni maagizo. Mwambie tena baraka ni maagizo.
Baraka ni maagizo.
Twende mwingine, soma Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na wa pili, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Yesu Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Yesu Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Mstari wa pili malizia.
Na baraka hizi barikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Kwa sababu gani? Ya maagizo. Sasa haya maagizo hayatoki mbinguni, yanatoka madhabahuni. Yakitoka madhabahuni maana yake yametoka mbinguni, yametoka kwa Yesu.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe nani huwa anakuagiza?
Wewe nani huwa anakuagiza?
Muulize vizuri, mwambie wewe kwenye maisha yako ya kiroho nani huwa anakuagiza?
Wewe kwenye maisha yako ya kiroho nani huwa anakuagiza?
Babu, mjomba, shangazi, mpenzi, jirani, rafiki. Nani huwa anakuagiza? Baba mkwe.
Mkulima. Hebu muulize mwenzako, wewe unaagiza nini? Maagizo. Na maagizo huwa hayajadiliwi. Hey. Kama kuna kitu ambacho watu wengi huwa wanakosea, unapewa maagizo afu unaenda kujadili, unaenda kuweka mjadala. Mimi nimeagizwa hivi, wewe vipi? Wewe unaonaje? Unaonaje umeagizwa? Usiende kujadili maagizo ya Yesu. Maagizo ya Yesu huwa hayajadiliwi, huwa yanatekelezwa.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Ni sawa na jeshi. Jeshi lolote huwa linapokea maagizo, huwa wajadili. Yaani huwa wajadili. Huwa wanapokea nini?
Maagizo.
Maagizo. Sema amen kubwa.
Amen.
Na sisi ni jeshi la ufalme wa nani? Wa Yesu. Tunapokea maagizo. Kile Yesu anachotuagiza ndicho tunachokifanya. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipokea maagizo Yesu anasema ataamuru baraka. Mstari wa 8 pale soma. Hapo hapo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Soma mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Bwana Yesu ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Yesu Mungu wako.
Hapo huo ndio mstari wa 8. Bwana Yesu ataiamuru baraka ije juu yako. Baraka inakaa kichwani. Weka mkono wako kichwani. Sema baraka inakaa kichwani.
Baraka inakaa kichwani.
Sema baraka inakaa kichwani kwangu.
Baraka inakaa kichwani.
Sema leo natoka na baraka.
Leo natoka na baraka.
Sema leo natoka na baraka.
Leo natoka na baraka.
Sema leo natoka na baraka.
Leo natoka na baraka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ndio maana mafuta ya baraka huwa yanakaa wapi? Kichwani. Hata Yesu aliuliza mafuta kichwani. Luka Mtakatifu 7:46, soma. Luka Mtakatifu 7 mstari wa 46, soma pale. Huyu ni Yesu mwenyewe.
Luka sura ya 7 mstari wa 46, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
Nani anasema haya maneno? Nani anasema maneno haya? Yesu anasema ukunipaka kichwa changu nini? Mafuta. Yesu anahitaji mafuta kichwani pake. Ni baraka. Sema amen.
Amen.
Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta juu yangu. Juu yangu manake kichwani pangu. Yesu anaulizia, je, kwa nini hukunipaka mafuta kichwani pangu? Leo nakupaka mafuta kichwani pako, baraka za Yesu zikawe ndani yako.
Amen.
Yesu akakustawishe, Yesu akakubariki.
Amen. Amen.
Baada ya kupokea utajiri wa mikono yako, baraka ya Yesu ikakae kichwani pako, ukafanikiwe na ukabarikiwe.
Amen.
Simama hapo ulipo, nyosha mikono yako juu, sipake mafuta kichwani pangu, baraka zako ziwe juu ya kichwa changu.
Leo nipake kichwani baraka zako ziwe juu ya kichwa.
Ninapokea sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapokea jina la Yesu.
Hakuna majini, hakuna nguvu za giza, hakuna mizimu, hakuna wachawi wala falme za kuzimu zitakazoniweza, bali baraka ya Yesu ikae kichwani pangu.
Hakuna maji, hakuna watu wala falme za zitakazo, bali baraka ya Yesu ikakaa kichwani.
Iwe kwangu sasa, iwe kwangu sasa.